Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tu nitoe taarifa kwamba leo ni siku ya kupiga vita dhidi ya utumikishaji wa watoto. Haya ni maadhimisho ambayo yanafanyika katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo kila inapofika tarehe 12 ya kila mwaka tunakuwa na maadhimisho ya kupiga vita dhidi ya utumikishaji wa watoto. Sasa lazima labda tujue lengo la maadhimisho haya kila mwaka ni nini. Lengo letu kwa kweli ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu madhara ya utumikishaji wa watoto, na ikiwa ni pamoja na madhara ambayo watoto wanaweza kuyapata, kwa mfano madhara ya kiafya na makuzi yao kwa ujumla. Kwa hiyo siku kama hii ya leo tunaitumia kutoa elimu na kuwafanya wanajamii, kuwafanya Watanzania waone swala zima la utumikishaji watoto si swala jema. Lakini labda ningesema pia kidogo kwamba wakati mwingine watu wamekuwa ama jamii kwa ujumla imekuwa haina uelewa wa kutosha maana ya utumikishaji watoto ni nini, ama kazi hatarishi kwa watoto ni kazi zipi. Sasa sisi tunasema mtoto anatumikishwa endapo atapewa kazi ambazo hazilingani na umri wake. Na mnajua watoto katika umri tofauti wanao uwezo wa kufanya kazi ambazo zinafanana na umri wao na sio vinginevyo. Lakini tutasema mtoto huyu ametumikishwa ama amepewa kazi ambazo hastahili kuzifanya pale ambapo kazi hizo anazozifanya zinamfanya mtoto huyu akose kupata haki na fursa mbalimbali. Kwa mfano anatumikishwa katika kazi mbalimbali, hawezi kupata fursa ya kupata elimu, labda kupata huduma za afya ambazo ni huduma za kimsingi katika maisha yake, lakini na makuzi bora kwa ujumla wake. Lakini vile vile tutasema kwamba hapa kuna utumikishaji wa mtoto ama mtoto huyu anatumikishwa pale ambapo mtoto labda anafanya kazi ambazo hazimruhusu kupata fursa ya kucheza na wenzake na kuchanganyika na wenzake na kuweza angalau kujifunza mambo mema kutoka kwa watoto wenzake ambao labda wako katika umri mmoja. Lakini wakati mwingine tunasema kwamba kazi hizi za mtoto ama watoto hawa wametumikishwa pale ambapo mazingira ambayo wanafanyia kazi ama mazingira yanayowazunguka katika kazi wanazozifanya ni hatarishi kwa maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo unaona kabisa kauli mbiu ya mwaka huu katika siku hii ya kupiga vita utumikishaji wa watoto inatukumbusha kwamba watoto hawatakiwi kutumikishwa kwenye shughuli za mashamba, lakini wasaidiwe watoto hawa watimize ndoto zao. Na watoto wana ndoto nyingi, na hasa ndoto yao ya elimu ambayo ni msingi na ufunguo wa maisha yao ya baadaye na kuandaa kuwa raia wema na wajenzi wa taifa letu. Sasa sisi kama serikali tumekuwa na mikakati ya namna mbalimbali ambayo kwa kweli imesaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunawatoa watoto wa Tanzania katika swala zima la utumikishwaji katika kazi na mazingira mbalimbali. Kwa mfano, tunayo sheria ya elimu ambayo inataka kuhakikisha kwamba watoto wote wa Tanzania wanapata fursa ya kupata elimu bora. Lakini pia tunayo sheria namba 12 ya mwaka 2009 ambayo inalinda haki na ustawi wa mtoto. Lakini tunayo sheria namba 6 ya mwaka 2004 ambayo ni sheria ya ajira na mahusiano kazini, na katika sheria hiyo tumeweka wazi ni mazingira yapi ambayo tutasema kwamba mtoto huyu ametumikishwa ama amefanyishwa kazi ambazo haziko kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizonazo. Lakini vile vile tunao mpango wa taifa ambao umezinduliwa mwaka 2007 na Mheshimiwa Makamu wa Rais aliuzindua. Ni mpango wa taifa wa kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia kupiga vita unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo tunapopiga vita unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, tunataka pia kuwaondoa watoto katika mazingira hayo hatarishi.
Lakini pia tunao mkakati wetu wa kitaifa wa kupambana na ajira za watoto, na sasa hivi tunao mkakati wetu ambao tumeukamilisha, tumemaliza kuratibu, kuutengeneza mwaka 2018 na umeanza kutumika. Tutakwenda nao mpaka mwaka 2022. Hapo ni pamoja na kufanya tathmini ya mkakati ambao ulitangulia na umekwisha kupita muda wake, na hivi sasa tunao mkakati mwingine wa kuhakikisha tunapambana na ajira za watoto katika taifa letu. Lakini mmeona serikali yetu imefanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu ili kuwapa haki yao ya kimsingi ya elimu. Lakini mmeona tukiendelea na kazi ya ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba hata watoto, wanawake, wazee na Watanzania kwa ujumla wanapata pia matibabu na wanapata haki yao ya kulindwa na kutunza afya zao. Lakini pia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumekuwa tukisimamia viwango vya kazi na kuwaagiza waajiri wote kuhakikisha wanafuata sheria zetu za kazi ili watoto wasiingizwe katika mazingira hayo hatarishi, na hasa katika kazi ambazo hazina staa, kazi ambazo zinawafanya watoto wetu waingie katika utumikishwaji. Sasa ni nini wito wetu kama serikali ama wito wangu kama waziri mwenye dhamana ya kuwalinda watoto katika eneo hilo la utumikishwaji na eneo la kazi ambazo sio stahiki kwa watoto? Ya kwanza ninataka kusema kwamba tunapozungumza utumikishwaji wa watoto hatumaanishi kama serikali tunapiga vita ajira, tunapiga vita kazi za watoto. Hapana. Tunasema kama serikali ni kwamba yako maeneo ambayo watoto wanaweza kufanya kazi. Sasa hayo maeneo ni yapi? Maeneo ambayo watoto wetu wanaweza kufanya kazi ni katika yale mazingira wezeshi rahisi yanayoendana na hali halisi ya watoto wetu wa Kitanzania. Kwa mfano, watoto wetu wakifanya kazi zile zinazozingatia mila na desturi njema tulizonazo ambazo zitawaandaa watoto kuwa raia wema wa taifa letu, tunasema kwamba huo ni wito wetu kwa serikali, kwa jamii nzima ya Watanzania kuweza kuwatumia watoto wetu kufanya kazi ambazo zinaendana na mazingira ya namna hiyo. Lakini vile vile tunatoa wito kwa Watanzania kuwapa watoto kazi ambazo zinazingatia umri wao, lakini zinazingatia ukubwa wa kazi kwa kuzingatia hali halisi ya aina ya mtoto ambaye anapewa kazi hiyo kuifanya, lakini vile vile masaa ambayo mtoto atafanya kazi hiyo, lakini vile vile kazi hizo zilinde afya za hao watoto. Kwa hiyo kimsingi tunaiomba jamii ya Watanzania kuhakikisha kabisa na sisi tunakuwa ni sehemu ya dunia nzima, lakini ni sehemu ya jamii ambayo inahakikisha ustawi wa watoto wetu unazingatiwa na unatiliwa mkazo, na mwisho wa siku ni kwa faida ya taifa letu na taifa la kesho, kwa sababu tunapowalinda vizuri watoto wetu tunawasaidia kupata makuzi bora na tunawasaidia kuwa wanajamii wajenzi wa uchumi wa taifa na walinzi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru sana, ni watakie watoto wote katika taifa hili kila la heri katika kufanya maadhimisho haya ya siku yao muhimu sana ya kuwaondoa katika utumikishaji. Lakini sisi kama serikali tutaendelea kutekeleza programu ambazo ziko katika mikakati tuliyoizindua ya kuhakikisha watoto wa Tanzania wanabaki kuwa salama na wanabaki kuwa ni watoto wanaopata makuzi stahiki katika taifa lao.